Kuna kitu kimenikera. Nimeingia leo mtandaoni na I think asubuhi. Nimeona video ya dada mmoja analalamika ya kwamba dada yake ni maarufu, sitaji jina ni nani. Dada yake ni maarufu anatumia gari la milioni 100, lakini kafungwa vifungo vya kishirikina, anasahau kumsaidia mama yake mzazi, lakini anasaidia watu baki. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi naweza nikawa niko upande kwa huyu mtu anayesaidia watu baki, kwa sababu tushaijitoa sana kwa ndugu jamaa na marafiki, watu wetu wa karibu kabisa, wazazi wakatuangusha. Kuna kipindi ambacho tumewahi kujitoa yani sisi mimi nimeenda nimeuza labda utu wangu au nimeuza nafsi yangu ili nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia kaka, dada, mama, shangazi. Wale watu familia, ukoo, watu hao wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ukiona mtu amemtenga au amsaidii ndugu yake, jua kabisa kuna tatizo mahali, na ndugu yule ambaye asaidiwe anaweza akawa yeye ndo tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anaona hawezi akamuinua mtu ambaye ndio ana shida. Mwenyezi Mungu akiona mtu kamuinua, jua kabisa yule mtu ndio mtu sahihi anafaa kuinuliwa.
Yani hawezi kukupa riziki unyanyase wengine.
Hawezi kukupa riziki wewe ili unyanyase wengine. Ukiona Mungu kakupa riziki, amekupa kwa ajili ya kuwapa watu wengine, watu wengine wapate riziki kupita kwako. Kwa hiyo mimi ninachoona, yule binti aliyeongea yale mambo simjui by the way, na sitaki kumjua wala sitaki kumuongelea kizai, lakini kile kitu kimeniboa kwa sababu pia ni mimi pia ni mwanga. Tushaiwaamini sana ndugu, tushaiwaamini sana majamaa, tushaiwaamini sana marafiki, lakini ni watu wanafiki, wazandiki, ni watu ambao hawataki kuona unafanikiwa. Rafiki yako ambaye unashinda naye sasa hivi kwenye baa unashinda naye vijiweni, unashinda naye sehemu mnacheza kamari, kesho kafanikiwa, wale wale ndio watu ambao wanakuwa wanaanza kukurudisha nyuma, si unanielewa? Kwa hiyo ukiona mtu yoyote amemtenga ndugu yake, haongei na mtu ambaye alikuwa anaongea naye zamani, jua kabisa huyu mtu amekuwa. Kwa hiyo ukiona mtu anasema huyu amlei mama yake, jua mama yake ndo anaweza akawa na tatizo. Lakini kikubwa, sisi tumezaliwa duniani, wazazi wetu walikuwa wanatakiwa wawe wana akiba ya kutulea. Yaani mimi nilivyozaliwa, nimezaliwa kwa ajili ya wazazi wangu wanilee, sio mimi niwalee. Sisi binafsi tunavyowalea wazazi wetu tunawafanyia msaada kutokana na kwamba wametuzaa kwenye familia za kimaskini.
Fadhila.
Tunafanya fadhila kwa sababu ya kutuzaa. Lakini pia kingine, mtu yoyote ambaye anapambana, nampa usia huo anisikilize kwa umakini sana. Kuvunja laana za ukoo au za familia ni kitu kigumu mno, na watu wote ambao wamevunja laana za ukoo na familia zao ndio watu wanaoongoza kwa kuchukiwa. Kwa hiyo usihuzunike wala usijisikie vibaya pale unapoona watu wanakuchukia au wanakukataa, kwa sababu watu siku zote wanakikataa kitu kilicho sahihi, wanapenda kitu kinachopendwa na watu wengi. Yaani ukiona watu wengi wanakushangilia na wanakuona wewe uko sahihi, jua uko umekosea, kwa sababu watu huwa hawapendi kuona mtu aliye sahihi. Wanajiuliza kwa nini huyu yuko sahihi alafu sisi hatuko sahihi. Kwa hiyo ukiona watu wanakupinga, jua umewagonga, umewapiga. Lakini ukiona wanakuzungumzia, jua kabisa uko sahihi, njia yako imenyooka. Umeona kwa vita, lakini nimewahi kushuka. Mimi napigwa vita, natengenezewa mafaili, mtu anatengeneza faili kabisa ile, anasema chifu yuko hivi na hivi na hivi. Nakaa namwangalia tu, simjibu wala sihangaiki naye kwa sababu najua ana njaa. Alafu lazima achukie kwa sababu mimi Mungu kanipa kitu ambacho yeye hana. Umenielewa? Kuwa na umri wa miaka 28 na kuishi maisha yangu ni ndoto, sio kitu rahisi. Na nimevunja laana ya ukoo wa familia yangu. Hata ukoo wangu ukinitenga, ukifanyaje, mimi I don't care. Umenielewa? Kwa sababu mimi ndio mtu ambaye pekee nimezaliwa kwa ajili ya kuvunja laana zao. Kwa hiyo watu wote, sio tu ukoo, watu wote wanapenda ufanikiwe, lakini hawataki ufanikiwe kuwazidi. Wanapenda ufanikiwe, lakini wamekuwekea kiwango fulani kwamba hutakiwi kuvuka ule mstari. Ukivuka ule mstari waliokuwekea, watu wote wanakugeukia, wanakuwa maadui zako. Kwa hiyo mimi hapo unaponiona nina maadui wengi kuliko marafiki. Na watu wengi nimewahi kuwasaidia kwenye maisha yangu ndio waliogeuka maadui. Kwa hiyo ukiona mtu yote anazungumziwa kwa mabaya au anasemwa huyu vipi, jua kabisa alitanguliza wema. Yaani mtu yoyote mwema akimsaidia mtu, baadaye huyu mtu anajiwekea mazingira ya kuamini kwamba anatakiwa asaidiwe kila siku. Yaani mimi nikikusaidia wewe leo, kesho ukaja nikakusaidia tena, kesho kutwa ukaja nikakusaidia tena, siku ukaja sina nisikusaidie, tayari wewe umegeuka adui.
Tayari.
Yeye umeninyima, alafu mimi ni jukumu, wewe ni jukumu langu, yaani mimi ni jukumu langu kukulea wewe, kitu ambacho sio sahihi wala sio kweli. Umeelewa?
Na wazazi huwa hawaliziki. Yaani ukiona mtu ambaye anapiga kelele eti yule asaidie, amsaidii mama, amsaidii wazazi wake. Mfano, mimi leo hii na gari hapa milioni 700, na gari hapa milioni 300, na gari zingine uani za milioni 300, 300, 200, kuna zingine nje, kuna ile pale. Mimi nimenunua hizi gari zote, lakini mzazi wangu nimemnunulia Alphard.
Ya kitu ambacho watu wanajiuliza, inawezekanaje mzazi wako anatumia Alphard, akipiga thamani ya Alphard ni kwenye milioni 35 kushuka chini hivi hapo. Alafu mwamba una gari za milioni 700, milioni mia ngapi? Kwa nini yule mzazi ambaye alikulea, alistruggle mpaka umekuwa hapo chief, alafu unampa gari ambayo mtu yote anaweza akamiliki tu?
Okay, sasa unatakiwa ujue kuna maisha ya wazazi wako, alafu kuna maisha yako. Wewe hujaletwa duniani kwa ajili ya kuja kubadilisha maisha ya wazazi wako, kwamba eti wazazi wako waishi kama wewe. Hapana. Wazazi wako wamekulea, wamekusomesha ili uje kuishi wewe maisha mazuri, sio kama wanaoishi yao wao. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwarahisishie maisha, sio uwafanye maisha yao kwamba wao wakawe tu wao wanakutegemea, unawapa wewe hela tu. Wazazi wako pia wanatakiwa wapambane, kwa sababu na wao wamezaliwa kwenye hii dunia kwa ajili ya kujitegemea na kujipambania. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuchukua mizigo yao niibebe. Mizigo yao ni nini? Wale watoto ambao wamewazaa kwenye familia yetu, wale nawachukua mimi, nawapa njia za kupita, nawapa maisha. Lakini wazazi wangu nawapa mtaji, nawapa gari, nawapa nyumba, pambaneni. Umenielewa? Hawa wengine watoto wao mimi ndo nahangaika nao, ambao ni mizigo yao wao. Umenielewa? Ehe, na kuna kijana mmoja aliwahi Marekani, alienda kuwashtaki wazazi wake. Hizi hizi mambo. Aliwashtaki wazazi wake kwamba wamemzaa kipindi ambacho yeye hataki. Umenielewa?
Kwa nini walimzaa?
Yani umenizaa kwa nini? Hujajipanga. Mara nyingi sana kwenye peji yangu nawaambia watu, nyinyi sikieni. Usihangaike kutafuta mwanamke umpe ujauzito, hujajipanga, huna maisha, tafuta pesa kwanza. Wengi wanasema, "Oh chief, mbona uoi?" Mimi bado sijafika kwenye lile lengo ninalotaka, bado siko kwenye vile viwango ninavyovitaka.
Lakini mbona haoi?
Sasa wewe unataka, yani shida watu, umeona kwa mfano kama hapa wewe unataka mimi niishi maisha ambayo wewe unayafikiria kwenye kichwa chako. Yani wewe yule unayemtaka kuishi ndio unataka niishi mimi, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nina ndoto zangu, wewe una ndoto zako, mtu mwingine ana ndoto zake. Kwa hiyo ukiona mtu anaishi maisha yake muache. Na ukiona mtu yeyote ametoka kwenye familia kimaskini akajipata, bro, achana naye. Hakunaga mtu ambaye ametoka kwenye familia kimaskini akavunja ile chain afu akawa fala. Watu wengi wanatuchukulia sisi mafala kwa sababu tumetoka kijijini, tumetoka kwenye familia za kimaskini, lakini hawajui struggles tulizopitia zimetufunza, zimetukuza, zimetufanya tuwe wakubwa. Mnanielewa?
25 ukamatiki. Vipi?
Yaani sio 2025. Mimi nimesema kuanzia leo, kuanzia jana kwanza.
Sema kwamba ukifanya ile kafara
Mtu yoyote akiwa na jambo lake lolote sasa hivi mjini, Dar es Salaam, sijui Mbeya, wapi, Tanzania, Kenya, Uganda, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafanya tukio ambalo litasikilizwa au yani sasa hivi mimi ndo nitakuwa kwenye mitandao. Si unanielewa?
Kuanzia leo.
Jambo langu naloenda kulifanya kabla mwaka hujaisha, mitandao yote itakuwa inanizungumzia mimi tu. Hakuna habari watu wataisikiliza zaidi ya habari yangu. Si mnanielewa? Yani habari yangu ndo inaenda ku take over mimi tu, na sisemi nitafanya jambo gani, lakini swala la kafara, ngoja nifungue hili. Mimi nafanya kafara binafsi, lakini sifanyi kafara za kuzuru watu. Mimi binafsi najikubali. Mimi naweza nikawa ni mchawi, lakini uchawi wangu sio wa kuzuru mtu. Uchawi wangu sio wa kumuua mtu au wa kumfanya mtu awe kichaa au wa kuchukua nyota ya mtu au kuchukua kariba ya mtu nikaitumia. Uchawi wangu ni wa kujisafisha mwenyewe na kusaidia watu wengine pia na wao, yani nitumie nguvu zangu kuwasaidia na wao wafanyeje, wafanikiwe, kuwaongoza kwamba sasa wewe sikia, wewe ili ufanikiwe unatakiwa uchinje ng'ombe watatu, chukua ng'ombe watatu weupe, nenda kawafanye moja mbili tatu, mtafute shehe na nani, au chukua nenda kawatafute watoto wakufanyie dua, toa hiyo kafara, wape watu nyama wale. Umenielewa? Hiyo ni kafara ambayo popote pale duniani mtu akifanya lazima afanikiwe.
Okay.
Wewe kafara nyingine ni unachukua vyakula, unachukua nguo, unachukua mavazi, unachukua nini, unawapelekea watoto yatima. Wanaenda wanakuombea dua. Umenielewa? Ile ni kafara. Umenielewa sijui?
Hapo hapo chifu.
Yeah.
Kwenye kuzungumzia kuhusu masuala ya kafara, kuna story ambazo watu wanazizungumza sana kuhususan kipindi hiki cha Disemba. Watu wanasema Disemba imekuwa ni kama Wakati wa ajali sana, yani ni kipindi ambacho kinakuwa na ajali nyingi sana barabarani na watu wanakufa sana, na wengi huwa wanasema kwamba ni kafara za mwisho wa mwaka. Kuna siri gani yani kwenye kumaliza mwaka na kafara hizo za kuua watu? Labda leo uwaelimishe watu kitu kwa sababu
Okay. Ngoja nizungumzie kwa masuala ya mwezi wa 12 au mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ni kipindi cha mfungo, yani ni kipindi cha kufunga hesabu za mwaka mzima. Sasa wachawi hapo wako on, majini yako on, roho chafu ziko on, Illuminati Freemason wako on. Mimi nguvu ninazotumia sio za kuzuru mtu wala kumharibia mtu mwingine, lakini ni nguvu za kuponya. Mimi hapo unaponiona naweza nikawa prophet kwa sababu nimesomea, mimi nimesoma Biblia, nina vibali vya kwenda kufungua kanisa popote. Ni swala la kuandaa katiba na kanuni, kwenda kwa msajili kumwambia nataka nifungue kanisa. Umenielewa? Na nikawa prophet kwa sababu nina uwezo wa kuona matatizo ya mtu, nina uwezo wa kufanya chochote, na mimi nina uwezo wa kufanya miujiza ambayo hakuna shehe, hakuna mchungaji, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya. Mimi nina uwezo wa kusema Kasamalu, mwakani utafanya 1 2 3 na unafanya. Umenielewa sijui? Mimi nina watu hapa sasa hivi tayari na wafuasi ambao tuko tunajiandaa kwa ajili ya kuja kubadilisha watu. Kubadilisha watu sio kuwafanya watu wawe vichaa au watu wajitambue. Sisi ni Waafrika. Kabla sijaenda kwenye kafara sasa hizo, kwenye hayo mambo, nataka niwafundishe kitu. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, sisi wote ni kitu kimoja. Sisi ni Waafrika. Sisi tuna mizimu. Wewe hapo ulipozaliwa, wewe umezaliwa una mizimu ya kwenu ambayo kuna mizimu mibaya na mizimu miema ambayo iko vizuri. Umenielewa? Wewe kuna muda ambao unataka kufanya jambo baya, kuna nafsi inakwambia fanya na kuna nafsi inakushauri kwamba usifanye. Umenielewa? Tayari au ni mababu zako wako nyuma yako wanakusimamia. Lakini siku zote watu anashinda zaidi ni huyu mwenye nafsi mbaya. Yaani utakapoenda tu kwenye swala la kujiuliza nifanye au nisifanye kwenye jambo baya, yule mwenye roho mbaya ndio anashinda. Sasa mimi nimepata uwezo wa kuungana na huyu mwenye roho nzuri, akanielekeza kila ninapopita, ninachotaka kufanya, hiki fanya, hiki usifanye. Mwezi ujao kutatokea 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuwa makini na 1 2 3. Watu unaoongozana nao kwenye maisha, watu unaokutana nao kwenye biashara, mwanamke unayeoa, je, ndiye yule ambaye anatakiwa uwe naye kwenye maisha? Mnanielewa sijui? Kwa hiyo mimi sikosei kwa sababu naongozwa na mizimu ya kwetu. Twende sasa kwenye kafara. Watu wengi kwenye hii dunia wamegeuka. Unaona kanisani, unaona misikitini wanasali swala tano, lakini ni wachawi. Kuna watu ambao wamechukua uchawi wa chungu kwa waganga. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuku anadonoa mahindi. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuwafanya ndugu zao wawe vichaa. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuoza ndani au kuoza mtu anavaa kofia muda wote, unajiuliza nini, kumbe unaweza kukuta kichwa kimeoza. Na unaweza kukuta mtu kachukua uchawi au utajiri asioe kwenye maisha yake, yani yeye akioa tu biashara yake imekata. Umenielewa? Una maisha yako na maisha yangu. Kwanza mimi sinaga washikaji, washikaji ni wanafiki sana. Yaani kwenye maisha yangu sina rafiki. Nina watu ninaofanya nao kazi na wadogo zangu kwamba wewe fanya 1 2 3, ufanyi unatolewa anawekwa mtu mwingine. Tumeelewana sio? Lakini marafiki wa kwamba tutakaa kijiweni, ndio maana unaona mimi yani hakuna mtu atatoka eti mimi rafiki yake mimi anakaa na mimi wapi? Sinaga huo ushikaji. Ngoja nimalizie kwenye swala la hayo la kafara. Kwa hiyo kuna uchawi mweupe na kuna uchawi mweusi. Kuna watu ambao wameamua kuchukua uchawi mweusi ambao hauna manufaa kwenye maisha yao. Umenielewa? Unaenda kwa mganga anakupa vitu, anakuambia usilale kitandani, usifanye hivi, usifanye vile, usifanye moja, yani unajikuta anakupa masharti ambayo automatic utayakosea, watamuomba mama yako, watamuomba baba yako, watamuomba mjomba, utaua. Mimi nina utajiri wote, lakini nina ndugu, nina jamaa, na marafiki, na familia, wote wapo huko nyumbani. Hakuna mtu aliyefariki familia yetu.
Sawa, hivi ulishia kujiuliza tajiri huyu bwana? Tunaonaga anapostigi watoto, though hatujui kama ni mtoto wake kabisa kumzaa. Pengine kwa mtu sasa anajiuliza miongoni mwa masharti ambayo matajiri wengi wanayo ni kutokuwa na mtoto. Nafikiri huo utajiri unaofahamu Nigeria wengi wanaongoza. Pengine Chief Goodlove ana mtoto official kwamba huyu ni mwanangu, kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho wana X, wana Twitter wanajiuliza sana. Tajiri, je, mtoto wake yupo kweli, ana mtoto huyu jamaa?
Unajua siri ya mtoto ni mama. Mama ndiye anayejua huyu mtoto ni wa nani. Kwa hiyo mimi binafsi kipindi najitafuta, familia yangu iliwahi kunilazimisha nioe. Baba na mama. No, nisikilize. Walinilazimisha nioe.
Kutokana na kwamba kuna binti niliwahi kumpa ujauzito. Walinilazimisha nioe, yani walikaza hivi, unatakiwa uoe ili uwe na akili, unatakiwa uoe. Mimi nilikataa. Nilikataa kata kata, lakini pia ujauzito nilikuwa sina uhakika nao 100% kutokana na mazingira niliyokutana nayo yule mwanamke na nini na nini. Mtoto namlea, lakini kuna ile tu kichwani kuna muda ukikaa unasema ni kama nilipigwa, ni kama nini, lakini mtoto yupo na analelewa na mimi. Lakini mamake mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu muni hata kama nimempakazia anajua, ila fresh kamua tu ale mtoto.
Okay.
Sawa bwana Chief, tumezungumza mengi sana. Naamini kwamba Jicho la Tatu kwa sasa hivi limefika kubwa sana ya sio Tanzania tu wala Afrika Mashariki, hata duniani, kwa sababu kuna kipindi tunakusikia kwamba kuna watu wanatokea Canada huko Marekani nini wanajiunga na Jicho la Tatu. Kwenye tathmini ya haraka haraka, unahisi pengine umewafikia watu wangapi mpaka sasa hivi kupitia Jicho la Tatu?
Watu niliowafikia ni wengi, lakini wao kunifikia mimi sio wote wamenifikia. Yeah.
In term of chat na wewe, kuongea na wewe au
Yeah, kuongea na mimi direct ni kipengele sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye watu wengi wananipenda, wengi wananichukia. Kwa hiyo huwezi ukajua mtu nia yake. Kwa hiyo mimi mtu mpaka nikakaa naye mezani tukaongea au nikaongea naye kwenye simu, ni lazima baadhi ya vitu vyangu ambavyo mimi nimeviweka avipite vile ndio anakutana na mimi. Kila mtu kwenye maisha yake ana misingi yake.
Qualifications.
Yeah, yani lazima kuna vitu ufanye ili unifikie. Kama hujafanya hivyo vitu, bro, utaishia tu kuniona na kunisikia kwa watu. Na utakuwa ukisikia tu watu wanatunga hili kesho lile kesho kutwa lile, lakini sio mimi. Umeelewa sijui? Na nikiangalia hata sasa hivi watu wanatumia jina langu sana, lakini watu wenye uelewa wanajua wananipata wapi, kwa sababu akaunti zangu real na fake zinajulikana. Ukiangalia unajua hii akaunti yake, lakini Tanzania uelewa au Afrika uelewa ni mdogo sana. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa mfano kama Facebook nikiangalia kuna akaunti karibia 1000 watu wamefungua wanatumia jina langu. TikTok unaona kuna video unaona zina trend kabisa na huyu sio mimi. Lakini sasa uwezo ukatoka muda wote ukaanza kila post upost, jamani naona ndo unafanya kama unawapromote. Umeelewa? Kwa hiyo mimi narekodi video moja nasema jamani, mimi siunganishi Freemason, mimi sio Illuminati, mimi sio mtu yeyote. Unataka usaidizi wangu, unaona kama mimi na wewe tunaweza tukafikishana somewhere, unataka kufanikiwa, nitafute. Lakini usinitafute ili ujiunge Freemason. Sintakuunganisha Freemason. Zaidi zaidi unakuwa umepoteza muda. Na hata hao watu ambao wanasema oh, mimi ni CHIEF_GODLOVE, njoo nikuunge Freemason. Freemason hawezi akamtafuta mtu eti njoo nikuunge. Umenielewa sijui bro? Kwa hiyo hizo ni watu wanafanyana uskama na hauwezi kuishi na siwezi kuzuia kwa sababu watu zaidi ya 1000 unawazuiaje? Unawakamata wapi? Mtu kafungua akaunti yuko Kenya.